Jeshi la Polisi kikosi cha reli Tanzania limewatia nguvuni watuhumiwa 9 kwa kosa la kujihusisha na wizi wa mafuta yanayotumika kuendesha mitambo inayotumika kwenye mashine zinazotumika katika ujenzi wa reli ya kisasa, yani standard gauge. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumzia tukio hilo lililotokea eneo la Ngerengere mkoani Morogoro, kamanda wa kikosi cha reli ACP David Mnyambuga amesema wamekamata madumu yenye mafuta hayo lita 500 na watuhumiwa hao, ambapo ameeleza kuwa wizi huo ni hasara kubwa kwa taifa, kwani fedha zinazotumika katika ujenzi huo ni mali ya Watanzania wote.
Zoezi hili lilikuwa likiendelea na hawa ni kati watu ambao wanahusika, wako makundi matatu. Moja ni walinzi. Walinzi hawa wamekuwa sio waaminifu, wamekuwa wakishiriki kuiba haya mafuta. Wanapewa nafasi kulinda yale magari usiku, lakini wanakaribisha wezi kuja kuiba. Kundi la pili ni wezi wenyewe wako hapa, hao ndio wanaiba yale mafuta kwa kushirikiana na wale walinzi. Kundi la tatu ni wale wapokeaji ambaye ndio wanunuzi wale mafuta baada ya kuibiwa kutoka kwenye mradi, ndio kundi lililoko hapa. Wezi hawa tumekamata baada ya ufuatiliaji wa karibu na operation kali ambayo ilikuwa ikiwa imeendelea.
Kamanda Mnyambuga amesema jeshi la polisi kikosi cha reli limejipanga ipasavyo kufanya operesheni endelevu kwa wale wote wanaojihusisha na wizi wa mafuta na vifaa na mali za serikali.